Wa 5 na wa 7. Imeandikwa, na katika kuenenda kwenu hubirini. Ngoja nianzie wa 5. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Mstari wa 8. Ponyeni wagonjwa. Tusome wote hapo. Haleluya. Sema, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili, amani yenu na iifikie. La kwamba haikustahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule mtakao kung'utia mavumbi. Amen. Mstari wa 40. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokea mimi ampokea aliyenituma. Ampokeaye nabii, kwa kuwa ni nabii, atapata thawabu ya nabii. Naye ampokeaye mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu yeyote atakayemnywesha mmojawapo wa watumishi wangu angalau kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mtumishi wangu, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Nimeomba nisaidie kuwafundisha watu wako ili wafikie hatima ya maisha yao walioyangoja. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Nimeweza kusoma maneno haya mengi pamoja na wewe ili yakae kwenye moyo wako kwa ajili yako. Kimsingi maneno haya ni kwa ajili yako. Mungu ameruhusu yaje kwako kufanikisha yale mambo ambayo ulikuwa huwezi kufanikiwa wakati wowote. Amen. Lisikilize sasa neno la Bwana. Kitabu cha Mathayo, Yesu aliwaita wanafunzi wake 12 akawatuma. Maelezo anayowapa akiwa anawatuma yanasema, nendeni, msiende kwenye mji wowote wa Samaria, Wala msiende katika mji wote wa mataifa. Ni heri sasa muiendee nyumba ya Israeli, ya kondoo wa Israeli waliopotea. Mkienda waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Wakiwasikiliza, ponyeni wagonjwa wao, takaseni wenye ukoma, fufueni na wafu wao. Mmepewa bure, toeni bure bila malipo. Lakini mnapokuwa mnakwenda, msibebe chakula wala fedha mifukoni mwenu. Mbele anasema kama watawapokea ninyi, watakuwa wamenipokea mimi. Kama watawapa vitu, watakuwa wamenipa mimi. Na yeyote yule ambaye anaweza kuwapa angalau kikombe cha maji ya baridi watumishi wangu, hakika thawabu yake haitampotea kamwe. Kwa nini anawaambia mmepata bure, toeni bure? Anahitaji hata maskini wasio na kitu wasikose muujiza kwa sababu hawana fedha. Yeye ni Mungu wao anayewaponya, wala sio nabii aliyetumwa. Tujiulize swali la pili, kwa nini anasema msibebe fedha mifukoni mwenu wala chakula? Anataka watu waliojaliwa kuwa navo wawape manabii na watumishi wa Bwana ili Mungu awabariki watu hao. Baada ya kusema maneno hayo, naamini unaanza kuelewa ninachosema. Turudi juu pale anaposema msiende Samaria wala mji wowote wa nchi hii za mataifa. Ni heri muiendee nyumba ya Israeli na wale kondoo waliopotea muwaponye. Tuanze kuzungumza jambo hilo hapo. Nyumba ya Israeli ni nani? Nyumba ya Israeli ni watu waliomwamini Mungu. Wanaitwa nyumba ya Israeli kwa sababu Agano la Kale lilikuwa ni unabii wa Agano Jipya. Israeli walikuwa wanawakilisha kanisa. Kanisa lilikuwa ndani ya Israeli kwa jinsi ya roho. Baada ya Agano Jipya, kanisa lilizaliwa kutoka Torati mpaka imani. Tulipoanza kuamini, dunia yote tukaitwa watoto wa Ibrahim kwa imani. Tuna haki ya kurithi baraka zote ambazo Mungu alimwahidi Abraham na watoto wake. Yesu anapozungumza na mitume hakuongea tu kuhusu Israeli, Jerusalem. Alizungumza kwa ajili ya wale watakaoamini lakini wamepotea. Mgeukie jirani yako, mwambie kondoo waliopotea sio kondoo walioasi, ni kondoo waliokosa ufahamu juu ya urithi wao kwa Mungu wao. Okay. Naamini unaweza ukanielewa kwa sababu nimemwomba Mungu uelewe. Anaposema kondoo wa Israeli waliopotea, anazungumza juu ya walioamini lakini wamepotea kwa jinsi ya ufahamu. Wamepotea jinsi ya kufahamu juu ya Mungu, ila ni kondoo. Kondoo akipotea huwa hapotezi haki yake ya kuwa kondoo wala thamani. Anakuwa tu ni kondoo aliyepotea, lakini ni kondoo, hawi mbuzi, na thamani yake inadumu. Kwa mchungaji mwema huacha wale tisa waliopo zizini, humtafuta kondoo mmoja aliyepotea. Huyu hajatoroka, amepotea. Kwa maana nyingine anatamani kurudi zizini. Harudi mpaka mchungaji mwema amtafute kumrejesha. Watu wengi wanaomwamini Mungu leo hawajui kwamba wamepotea, lakini ninyi ni kondoo mliopotea. Kwa nini? Angalia maandiko yale anavyosema. Anasema mkiwatafuta waliopotea, mkiwapata waponyeni magonjwa. Maana yake walikuwa wameumizwa huko walikopotelea. Hapo anaelewa anachosema.
Saidieni huyu mama mpeleke mbali kidogo ili niendelee kufundisha. Haleluya, sema haleluya. Hamjanielewa watoto wa Mungu? Punga mkono ili upate heshima ya kuelewa. Okay? Anasema hivi, nendeni kwa nyumba ya Israeli wale kondoo waliopotea. Kabla hujaenda kuwahubiria watu walio nje ya imani, angalia watu walioko madhehebuni lakini wana magonjwa. Dalili ya kwamba wewe ni kondoo aliyepotea ni hii. Moja, unanena kwa lugha ya Mungu, unasali, unakwenda kanisani kila siku, lakini una mapepo, lakini una mikosi, lakini unaumwa. Maana yake usingeumizwa kwenye nyumba ya Mungu, uliumizwa ulipopotea. Kazi ya nabii leo ni kuwaponya kondoo Mungu mliokuwa mmepotea. Sasa mmepatikana, lazima mpate uzima. Haleluya. Labda unaelewa sasa. Kazi yangu ni kukuponya kwa sababu umepatikana. Mgeukie jirani yako mwambie umepatikana. Subiri uponyaji. Mwangalie jirani yako alafu haleluya. Kondoo wa Israeli waliopotea, haisemi walioasi, inasema waliopotea. Sasa nikuonyeshe umepoteaje. Umepotelea wapi? Kwa nini unaumwa ikiwa unamwamini Mungu? Kwa nini una matatizo kwenye maisha yako ambayo hayana uvumbuzi? Kwa nini unaonewa hata na wawanga tu wanakuangia huku na imani na umevaa rozali? Hawaogopi hata rozali, umepotea nayo. Kwa hiyo kazi ya nabii ni kukuonyesha njia. Ngoja nikuonyeshe jambo hilo. Umepotelea wapi? Tumepotea kwa sababu ya dini zetu. Ndio, mgeukie jirani yako mwambie ndio. Tumepotea kwa sababu ya dini zetu. Mwangalie Yesu huyo hapo anakuja wakati ule. Aliwakuta makuhani na wakuu wa makuhani na wanasimama kwenye mimbali ya Mungu na madhabahu, lakini alipowaona aliona wamepotea, akawaambia hii njia mnayoiendea sio, mimi nimekuja kuitimiliza ile torati. Alikuja kuwakosoa waende sawa sawa, lakini walikuwa ni makuhani, walikuwa wanafukiza uvumba hekaluni, walikuwa wanasoma torati ya Musa na vitabu vyote vya manabii, ila walikuwa hawaendi sawa sawa. Kumbuka, walikuwa sio wazinzi, walikuwa sio wauaji, walishika torati yote, ila walipotea nayo, wakawa wanaishika nje ya mapenzi ya Mungu. Why? Angalia yule pale Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, na ukiangalia Biblia inachosema, Mtume Paulo alikuwa mmoja wa mitume wakubwa kabisa. Cheo chake alikuwa Farisayo, alikuwa ni mtu anayeshika dini sana ya Kiyahudi, na kwa habari ya torati hakuwa na hatia. Sheria zile amri zote 10 alikuwa hajakosa hata juu ya moja. Siku moja ilitokea bahati yake, alikutana na Bwana Yesu kama wewe unavyokutana naye leo kupitia Nabii Joshua. Yesu akamwambia Paulo akiwa anaitwa Sauli, akamwambia Sauli, Sauli, akasema naam Bwana. Bwana akamwambia Sauli, mbona unaniudhi? Sauli akasema, u nani wewe Bwana? Jambo gani nimekuudhi? Mtu ambaye nashughulika na hawa watu wenye imani iliyochipuka tusioijua, wanaponya wagonjwa kwa neno la, wanasema wanaponya kwa neno la Yesu, na sisi hatukubaliani nao. Yesu akamwambia Paulo, hawa wako sawa, ninyi mmepotea katika torati yenu. Akamjaza uwezo wa kiungu. Paulo sasa akawa na huruma na kanisa la Bwana. Alipokwenda hakwenda na vitabu vitupu, alienda na nguvu ya Mungu. Tofauti ya kanisa na dhehebu iko pale kwenye utendaji wa kazi. Dhehebu lina maneno matupu, kanisa lina uweza wa nguvu ya Bwana kumuondoa shetani kwenye maisha yako. Piga kelele useme ye.
Hiyo ndio tofauti. Nataka nikuonyeshe ulikopotelea. Umepotelea kwenye dini yako, na waliokupoteza ni babu zako waliokuambia hii ndio dini yako inayokupeleka mbinguni. Nasema katika jina la Yesu, haiko dini inaweza ikampeleka mtu mbinguni. Kinachomwinua mtu mpaka mawinguni ni neno la Jehova Shama, Mungu ambaye mimi ni mtumishi wake.